Imeanzisha uchunguzi dhidi ya uhalifu uliofanyika katika mkoa wa Darfur chini ya utawala wa rais wa zamani Omar al Bashir. Mwendesha mashtaka wa serikali ameeleza kesi inaweza kusikilizwa nje ya nchi. Taghizaut Al Haber amesema miaka 10 iliyopita mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa al Bashir kwa makosa ya mauaji halaiki, makosa ya kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Mapigano kati ya waasi na wanamgambo wanaounga mkono serikali yalianza tangu mwaka 2003. Umoja wa Mataifa unaeleza watu 300,000 wamepoteza maisha. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov ameonyesha ukaidi akisema kwamba miradi ya ujenzi wa bomba la mafuta Nord Stream 2 na Turkstream itaendelea licha ya vikwazo vya Marekani. Akikaririwa na shirika la habari la Interfax, Lavrov amesema Russia imejipanga kutoa majibu juu ya hatua hizo mpya. Rais wa Marekani Donald Trump alisaini muswada uliojumuisha kuweka vikwazo kwa mashirika yanayofanya kazi ya kuweka bomba hilo ambalo linatarajia kuongeza uzalishaji mara mbili zaidi wa gesi kwenye eneo la kaskazini kuelekea Ujerumani. Upigaji kura ulikamilika jana usiku kwa Kroatia katika uchaguzi ambao hakuna mgombea anaelekea kushinda wingi wa kura moja kwa moja. Wachambuzi wa siasa wanabashiri kwamba kutakuwa na uchaguzi wa duru ya pili katika wiki 2, licha ya kwamba kura za maoni zinaonyesha kwamba waziri mkuu wa zamani mwenye mrengo wa kushoto Zoran Milanovic anaongoza kwa kura chache. Milanovic anapambana na rais aliyeko madarakani mconservative Kolinda Grabar-Kitarovic na mwimbaji mwenye mrengo wa kulia Miroslav Skoro. Rais aliyeko mamlakani wa Afghanistan Ashraf Ghani ameshinda muhula wa pili kwa mujibu wa matokeo ya awali yaliyotangazwa Jumapili baada ya uchaguzi wa Septemba 28 uliokuwa na malalamishi. Hawa Alam Nuristan, mkuu wa tume ya uchaguzi ya Afghanistan, alitoa matokeo ya uchaguzi huo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kabul, akieleza kwamba Ghani alipata asilimia 51 ya kura katika zaidi ya kura milioni 1.8 zilizopigwa. Mpinzani mkubwa wa Ghani Abdullah Abdullah alipata asilimia 39 ya kura, na wakati huo huo Abdullah alipinga matokeo hayo haraka akidai kulikuwa na wizi. Na watu 34 wajeruhiwa katika ajali ya magari 63 iliyotokea wakati wa hali mbaya ya hewa ya theluji na ukungu katika barabara kuu ya Virginia jana Jumapili. Magari yote yaliyokuwa yakielekea upande wa magharibi mwa barabara ya 64 katika kaunti ya York, kiasi cha maili 50 kusini mashariki mwa Richmond. Barabara hiyo ilifungwa Jumapili mchana wakati maafisa wakifanya kazi ya kuondoa magari yaliyopandiana baada ya ajali ambayo ilitokea kabla ya saa 2 asubuhi, idara ya polisi ya Virginia imeeleza kwenye ukurasa wake wa Twitter.